Wakaazi katika kijiji kimoja kaunti ya Kericho wanaishi kwa hofu kutokana na mauaji ya kinyama ya mwanamume pale nyumba yao ilipovamiwa na wahalifu kuuawa kinyama baada ya wahalifu kuvamia familia yake.
Na mkewe na wanawe jamaa huyo aliyeuawa wanauguza majeraha hospitalini baada ya shambulio hilo. Inadaiwa wahalifu hao pia walimbaka mama na mwanawe wa kike wa miaka 11. Brenda Wanga anaeleza.
Jamaa, majirani na marafiki wamekusanyika katika boma la Lawrence. Kiini cha kuwepo wao hapa ni mkasa uliotokea usiku wa kuamkia leo.
Tuliachana jioni wakiwa na furaha. Unajua shida yenye ilitoka ni baada ya stima kupotea. Kuamka asubuhi sasa nasikia nduru.
Baba, mama na wana wao waliingia nyumbani kulala jana usiku wasijue kilichowasubiri.
Lakini asubuhi ya leo nilipoamka nikapata nduru, nikawa mtu wa kwanza kukimbia kufika hapa, tukapata wamekatakatwa na wako juu ya kitanda.
Mwenda zake Lawrence ameuawa akiwa na umri wa miaka 42 na alikuwa ameishi hapa muda mrefu na familia yake. Mkewe ni mwalimu katika shule moja karibu na hapa.
Familia wa salama, hakuna jambo lolote ambao pengine kulikuwa na grudges ama nini. Walikuwa tu familia wenye walikuwa wanaishi pamoja, na ni kama tu kulikuwa tu na lengo fulani, kwa sababu hakukuwa na kisasi yote. Kama kungekuwa na kisasi kungekuwa kumetokea hata mbeleni, lakini sasa hii hatukuwa na kitu yote.
Nia ya uvamizi bado haijajulikana, japo ukatili wa wavamiaji uko bayana kutokana na athari ya shambulio.
They cut the head deeply. The wife was also cut on the head deeply. You see, a child of almost 11 years was also and cut behind. So you see, these people were just trying to wipe off this family. Number two, as from what the doctors have said, it seems also they raped the wife and that child who is almost 11 years.
Lawrence aliyekuwa nguzo kuu ya familia hii na aliyetegemewa kama baba alipoteza maisha akiwa hospitalini. Mkewe na mabinti zao wawili wamehamishwa hospitali ya rufaa ya Eldoret kwa matibabu maalumu. Brenda Wanga, NTV.